إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Muhadhara wetu wa leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, tutakuwa katika unwani inayosema vazi la kisheria la mwanamume wa Kiislamu, libasu shar'i lirajuli almuslim, vazi la kisheria kwa mwanamume wa Kiislamu. Na Uislamu tuelewe kwamba haujabakisha jambo lolote lile isipokuwa jambo hilo umelipa maelezo yake na umelipa maelekezo yake. Kila jambo ambalo Muislamu ametakana alifanye, basi aelewe Muislamu huyo kwamba tayari Uislamu umekwisha kumpa maelekezo kwamba vipi anatakana yeye awe katika jambo hilo. Na kuhusiana na jambo la vazi hili, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika kitabu chake Qur'an al-Karim. Ukienda katika aya nambari 26 sura ya 7 aya nambari 26 Suratu Al-A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, enyi wanadamu, qad anzalna alaykum libasa, kwa hakika sisi tumeteremsha juu yenu vazi, yuwari sawatikum, vazi hilo listiri aibu zenu, warisha, na vile vile ni pambo. Tumeteremsha vazi ambalo lifiche na listiri aibu zenu, tupu zenu. Kadhalika vazi hilo ni pambo. Walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchaji hilo ndio ambalo lilikuwa bora. Dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Kufanya yani, hayo ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika alama za kuwepo kwake Allah jalla jalalu, kwamba yeye Allah amewaumba viumbe kisha hakuwaacha hivi hivi bure bure, isipokuwa akawekea kanuni maalum, akawekea sheria maalum, la'allahum yadhakkarun, ili wapate kuwaidhika na wapate kukumbuka, washikamane na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Qala al-Imam as-Sa'di inda hadhihi al-aya, al-Imam as-Sa'di ana maneno mbele aya hii, anasema al-Imam as-Sa'di, thumma imtanna alayhim, Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaneemesha hao viumbe bima yassara lahum min al-libas, kwa yale ambayo Allah alikuwa amewapesisha wao katika mavazi adharuri, ya kidharura. Walibasu alladhi almaqsudu minhu aljamal, na vazi ambalo maksudio yake kwamba ni uzuri. Wa hakadha sairu alashiyai, na namna kama hivi baki ya mambo yote mengine ambayo yalikuwa imebakia, kataami washarabi walmarakibi walmanakih wa nahwiha, kama vile chakula, vinywaji na vipando na masala ya kuoana na mengineyo. Qad yassara Allah subhanahu wa ta'ala lilibadi daruriyataha, Allah amewepesisha kwa waja ule udharura wake, akayafanya mambo hayo kuwa ni mambo ambayo ya dharura wanadamu yapate katika maisha yao. Wabayana lahum, kisha Allah akawabainishia wao anna hadha laysa maqsudan bidhat, kwamba jambo hili sio maksudio kwa dhati yake. Hayo ni mambo ambayo yalikuwa ya dharura imewekwa, sio maksudio bidhat. Wa innama anzalahu Allahu liyakuna ma'unatan lahum ala ibadatihi wa ta'atihi, kwa hakika Allah ameyateremsha hayo kwa waja wake ili iwe ni msaada kwa wao hawaja, ala ibadatihi, juu ya jambo la kumwabudia huyo Allah na jambo la kumtii yeye subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili hii ndiyo Allah akasema walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchaji hilo ndilo ambalo lilokuwa la khairi. Kufanya hivyo, kuvaa vazi la taqwa ndiyo jambo ambalo lilokuwa bora, min allibasi alhisi, katika mavazi ya kihisia. Fa inna libasa taqwa, kwa sababu vazi la uchaji, vazi ambalo liloelekezwa kisheria, vazi la uchaji, yastamiru maa alabdi, vazi hilo linakuwa linaendelea pamoja na mja, wala yabla wala yabit, halichakai vazi hilo wala linakuwa haliondoki vazi hilo. Wa huwa jamalu alqalbi waruhi, nalo ni vazi ambalo ni ule uzuri ambao uliokuwemo ndani ya moyo, kadhalika vile vile wa roho. Kwa maana mtu akashikamana na takwa, na mtu akashikamana na takwa ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana mtu akishikamana na jambo hilo, basi huyu atakuwa ni mwenye kutekeleza amri za Allah. Allah amemwambia mwanamume wa Kiislamu avae kadha, avae katika namna hii. Basi kwa kuwa kwamba kuna vazi ambalo limo ndani ya moyo, vazi la takwa ambalo limepamba nafsi yake, limepamba moyo wake, limepamba roho yake, huyu atakuwa ni mwepesi wa kutekeleza lile vazi ambalo anatakana alivae. Wa amma libasu adh-dhahiri, na ama vazi ambalo la dhahiri ambalo ndiyo unwani yetu, faghayatuhu an yastura al-awra adh-dhahira, malengo yake ni kustiri zile aibu ambazo zilizokuwa zinaonekana, tupu ambazo zinazoonekana, na kuhakikisha kwamba tupu hizo zinakaa katika hifadhi, nyuchi hizo zinakaa katika hifadhi, fil waqti min al-awqat, katika nyakati miongoni mwa nyakati ambazo sheria ya Kiislamu imeelekeza kwamba nyakati hizo Muislamu atakana kwamba ajistiri, asionekane aibu zake, na awe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri kabisa, asiwe ni mwenye kuonyesha aibu zake. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kwa hawa wanadamu vazi hilo na akawataka kwamba wao wawe ni wenye kushikamana na vazi hilo. Na pia tufahamu, fa inna min ni'ami llahi al'azima, miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ala al-insani fi hadhihi al-hayat, juu ya mwanadamu katika maisha haya ya kidunia, ma aujada lahu wa shar'a min al-libas, Ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kumwekea huyu mwanadamu, kumwekea vazi tena kwa mujibu wa sheria ambayo alikuwa amempangia mwanadamu huyu. Kwa hakika hii ni katika neema ambayo mwanadamu ameneemeshwa ya kuwekewa vazi, alladhi, vazi ambalo yatajammalu bihi fi nnas, ambalo yeye anajipamba kwa watu vazi hilo, wayuari bihi jasadahu, na anasitiri kwa vazi hilo kujistiri kiwiliwili chake, na aibu yake inakuwa ni yenye kuhifadhika na inakuwa si yenye kuonekana. Na akionekana mtu amevaa ovyo, basi ifahamike kwamba mja huyo ni mja ambaye alikuwa yeye amekiuka yale maagizo ambayo alikuwa amepewa na Mola wake. Sasa hili ni vazi ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka kwa mwanamme kama vile ambavyo alivyomwekea mwanamke wa Kiislamu vazi lake la kisheria, basi na mwanamme wa Kiislamu naye vile vile amewekewa utaratibu maalum wa kuvaa. Si ajivalie tu vile ambavyo anavyotaka yeye mwanamme wa Kiislamu, bali sheria imemwekea taratibu maalum za kuvaa. Akivaa kwa taratibu hizo, basi huyo anahesabika kwamba yeye amevaa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ilivyomwelekeza. Na ndio maana pakawekwa shurut, sharti ambazo kwa sharti hizo ndiyo Muislamu anakuwa yeye anaepukana na yale ambayo Allah alikuwa amemkataza katika kivazi, na anakuwa Muislamu huyu ni mwenye kutekeleza yale ambayo alikuwa ametakikana ayatekeleze, akiwa ni mwenye kuchunga sharti hizi ambazo Uislamu ulikuwa umeziweka. Miongoni mwa masharti hayo ambayo Uislamu uliokuwa umeweka katika vazi la mwanamume, jambo la mwanzo, alla yakuna bihi tashabbuhun minan nisa'i birrijal, kwanza pasipatikane kufanana vazi, kwa maana vazi la mwanamme lisiwe lenye kufanana na wanawake, kama vile ambavyo vazi la wanawake halitakani lifanane na wanaume. Mwanamke amewekewa vazi lake mbali na mwanamme amewekewa vazi lake mbali, na itakuwa ni viroja vikubwa sana leo ikaonekana kwamba mwanamme yeye anaenda kuvaa dira au anaenda vaa shungi. Na baadhi ya wanaume wapo katika sampuli hiyo, sijui wanaona kwamba wale wanawake wanafaidi au vipi. Yaani mwanamme yeye ameumbwa ni rijali na wazee wake wanamtegemea kwamba tumepata mtoto wa kiume ambaye atasimamia familia yake. Matokezo yake mwanamme huyo anajibadilisha, anajitia herini, anajitia manywele ya mwanamke, anavaa nguo za wanawake. Sasa huyu ni mtu ambaye alikuwa amelaaniwa. Kwa hiyo sharti la mwanzo, mwanamme vazi lake linatakana lisifanane na mavazi ya wanawake. Kadhalika kama vile ambavyo ilivyokuwa wanawake mavazi yao yasifanane na wanaume. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amesema katika hadithi ambayo amesimulia sahaba wake Abu Huraira, hadithi ambayo ipo katika Sunani Abi Daud, kadhalika vile vile ipo katika Sunani Nasai na Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal. Abu Huraira ndo anasimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye katika maneno yake ambayo alikuwa akisikilikana akionekana akisema kwamba kuwa amemlani mwanamme ambaye amejifananiza na mwanamke katika upande wa mavazi. Ndio Abu Huraira akasema anna nabia, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana ar-rajula, amemlaani mwanamme, yalbasu libsata almar'ati, anayevaa vazi la mwanamke. Kwa hiyo ukimuona mwanamme anavaa vazi la mwanamke, elewa kwamba huyo amepata laana ya Mtume wa Allah. Na mtu akipata laana ya Mtume wa Allah, aelewe kwamba huyu laana ya Allah yuko pamoja na yeye huyu mja. Kadhalika vile vile akasema Mtume, walmar'ata Talbasu libsata rajuli, na mwanamke ambaye anavaa vazi la mwanamume. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani. Kadhalika Mtume akasema katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kama Abdullah ibn Abbas anavyosema, laana Rasulullah, amemlaani Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam almutashabbihina min arrijali, wale ambao wenye kujifananisha katika wanaume, binnisai, wenye kujifananisha na wanawake. Hapa inaingia katika mavazi, hapa inaingia katika mwendo, hapa inaingia katika hata katika ile haia yao. Kuna baadhi ya wanaume wao hupenda kukaa na wanawake mpaka sasa wakachukua zile habit za wanawake. Kwa hiyo akizungumza yeye anaonekana macho ampeleka juu na chini, kwa sababu tayari kashaathirika na wale wanawake ambao wanakaa nao. Wakicheka wanawake wanapeleka macho juu na chini, na yeye anaonekana katika mazingira hayo. Sasa huyu maana yake kwamba amejifananisha na wanawake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlani mwanamume ambaye anajifananisha na wanawake katika mavazi, katika mendo, katika hali zote ambazo wako nazo wanawake. Huyu mwanamume akazichukua hali hizi akawa yeye ndiyo anafungamana nazo. Kadhalika walmutashabbihati minan nisa'i birrijal, na vile vile wale ambao wenye kujifananiza katika wanawake kujifananiza na wanaume pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari. Kwa hiyo sharti ya mwanzo ni sharti ya kuchunga kwamba vazi la mwanamume lisifanane na vazi la wanawake. Adhabitu thani, kidhibiti cha pili au sharti ya pili, alla yushbiha libasa al-kuffar, vazi lake huyu mwanamme lisifanane na mavazi ya makufari, ya makafiri, wala ahli albid'i, wala lisifanane na watu wa bid'a, wala fusaqi, wala lisifanane na watu wa ovu, minan nasi, katika watu. Kwa maana vazi lake lisifanane na watu wa sampuli hiyo, kwa sababu likifanana na watu wa sampuli hiyo, ina maana kwamba huyo mtu yeye anakuwa amejiingiza katika pahala ambapo pako pabaya. Lakini katika jambo ambalo linahuzunisha kwamba jambo hili limeenea lada ya kathiri min ashababi, mbele ya wengi katika vijana. Vijana wengi wao hujifananisha na makafiri katika upande wa vivazi na katika hali zao zote, hata katika hali ya mikato ambayo watu wanakata nywele zao wanajifananisha na makafiri. Uislamu umeelekeza watu wakate vipi nywele zao, kadhalika katika mendo, kwamba watu vijana wa Kiislamu wajifananisha na makafiri. Jambo ambalo lilikuwa la kusikitikiwa sana jambo hili, bali ni jambo ambalo lilikuwa baya sana, kwa sababu Uislamu umelikataza jambo hili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu anavyosema, raa Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona alayya thawbaini, aliona juu yangu mimi kuna nguo mbili muasfaraini, ambazo zina rangi muasfaraini. Wanasema wanachuoni, almuasfar huwa thawbu almasbughu bilasfur, kwamba ni nguo ambayo iliyochovya rangi ya usfur. Wal usfur anasema nabatu saifi yustakhraju minhu sabghu ahmar yusbaghu bihi alhariru wa nahwihi, asema kwamba ni nguo ambayo iliyochovywa rangi ambayo ilikuwa nyekundu ya hariri, ambayo yani kwamba panachovya ndani yake hariri. Ni nguo ambazo zilikuwa zimefanya nini, zimekatazwa kwamba mtu hatakani avae nguo hizo. Faqala, Mtume akasema, inna hadhihi min thiyabi alkuffar fala talbasha, kwa hakika hizi ni katika nguo za makafiri, basi na wala usizivae nguo hizi. Hizi ni katika nguo za makafiri, usizivae. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza asivae nguo zile, kwa sababu ni katika nguo za makafiri.
Bali imekuja hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mtu ambaye mwenye kujifananiza na watu basi huyo ni katika hao watu. Kwa maana yeye akajifananiza katika kivazi, akavaa kivazi ambacho kilichokuwa si cha Waislamu, huyu ni katika hao ambao walikuwa wamejifananiza nao. Na makafiri inajulikana, inaeleweka na inafahamika uvaaji wao wanavaaje. Sasa vile ambavyo wanaovaa makafiri na watu wakaona kuvaa vile ndiyo maendeleo, kuvaa vile ndiyo kuendelea, kuvaa vile ndiyo kupiga hatua za kimaisha, huyu anakuwa amejifananiza na makafiri. Lakini sasa sisi wengine tunaingia katika sehemu tofauti tofauti, lazima tuonekane tumevaa katika namna ile ambayo makafiri wanavaa, na hususan wanapoingia katika miji yao. La, bali hizo ni fikra ambazo zilikuwa potofu. Bali Muislamu yampasa na anatakikana kwamba yeye avae kwa mujibu wa sheria ya Uislamu ilivyomwelekeza. Adhabitu thalithu, kidhibiti cha tatu, alla yakuna libasa shuhra, kwamba lisiwe vazi la shuhra, vazi la umaarufu. Ikawa yeye vazi hili pakionekana tu nguo yake, basi julikana yule ni mtu fulani yule. Kwa nini ukajua kama yule mtu fulani? Kanzu yake nishaijua, nguo yake nishaijua. Sasa bali nguo yake isiwe ni nguo ambayo maarufu, bali hiyo ni nguo ambayo haitomfanya yeye kavaa kwa kutaka shuhura, kwa kutaka maarufu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam haya ameyakataza, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man labisa thawba shuhra fi dunya, yule ambaye atakayevaa nguo ya umaarufu ya shuhra katika dunia, albasahu Allahu thawba madhillati yawm alqiyama, basi Allah atakuja kumvisha mja huyo nguo ya udhalilifu siku ya Kiyama. Thumma ulhiba fihi nara, kisha patakokwa ndani yake moto, kwa maana moto utawashwa na itakuwa unamunguza kwa nguo hiyo ambayo atakovishwa siku ya Kiyama. Ni jambo ambalo lilokuwa mtu atakana alichunge na ajitahidi ajidhibiti, asiwe ni mwenye kuvaa vazi ambalo la kutaka umaarufu. Hadithi hiyo amesimulia al-Imam Abu Daud, kadhalika al-Imam Ibn Majah na wanachuoni wengine, na akaisahihisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani katika sahihi Abi Daud. Sharti ya nne, alla yakuna muharraman, isiwe nguo hiyo kwamba ni nguo ambayo ilikuwa ya haramu, kwa maana akavaa vazi ambalo lilikuwa la haramu, kwa namna ambayo yeye kuvaa kwake ni kuvaa ambako kulikokuwa Uislamu umekukataza. Asiwe ni mwenye kuvaa katika uvaaji ambao ulikuwa haramu, kwa sababu akivaa kuvaa ambako kulikokuwa kwa haramu, basi mtu huyu atakuwa katika pahala ambapo alikuwa pabaya. Kwa hiyo fala yalbasu rajulu dhahaba wala alharira, asivae mwanamme dhahabu, nguo ima kwamba ikiwe na dhahabu au ile dhahabu yenyewe asivae, wala asivae nguo za hariri, wala asivae nguo ambazo zimekatazwa kisheria. Na hili ni jambo ambalo Uislamu umelikataza, kalubsi alhariri wadhahabu lirijal, kama vile kuvaa hariri na dhahabu kwa wanaume ni jambo ambalo lilikuwa limekatazwa. Haifai Muislamu kuvaa nguo za hariri au akajivisha nguo ambazo yeye kwa nguo hizo ikaonekana kwamba hizi ni nguo ambazo mwanamume alikuwa sawa sawa stahiki kuzivaa.